Mara nyingi tunaposikia taarifa kupitia vyombo vya habari au kusoma au kuona, ile ndio inatupa sisi hatua ya kujua tuko wapi, wapi kuna nini na nini kifanyike, kama kuna changamoto kuweza kuzipatia ufumbuzi. Hayo yamekuwa yakifanyika na kwa kweli si haba, kazi inafanyika na kila mmoja anafanya wajibu wake, ingawa siku zote tunaambiwa kila unapofanya moja unatakiwa uongeze jitihada zaidi, lakini kwa ufupi tuseme kwamba kazi inafanyika vizuri.
Pongezi hizo zimetolewa na mkurugenzi wa mawasiliano na habari Ikulu, ndugu Hassan Khatib Hassan, wakati wa kikao cha pamoja cha kutathmini utendaji wa kazi kati ya maafisa habari wa wizara na taasisi mbalimbali za serikali waliokutana katika ukumbi wa zamani wa Baraza la Wawakilishi Kikwajuni. Ndugu Hassan amesema mbali na vyombo hivyo kukabiliwa na majukumu makubwa ya utendaji wa kazi, lakini waandishi wa habari wa vyombo hivyo wameweza kuitumikia vizuri serikali na kuelezea jitihada zinazochukuliwa na serikali kuwaletea maendeleo pamoja na changamoto zilizokuwepo. Aidha, mkurugenzi huyo wa idara ya mawasiliano na habari Ikulu amevipongeza vyombo vya habari kutokana na ushiriki wao mzuri wa utoaji wa habari katika kipindi cha sherehe za miaka 54 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar.
Tutoe shukrani kwa coverage nzuri ambazo zimepatikana kwa niaba ya ofisi yetu katika maadhimisho ya miaka 54 ya mapinduzi ya Zanzibar. Mtakumbuka na mlikuwa mashuhuda, viongozi wa serikali akiwa mwenyewe Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi walikuwa ni wageni rasmi katika matukio mbalimbali. Sherehe tunaamua zilifana sana, taarifa zote zinaeleza hivyo, na sherehe zile haziwezi kufana bila ya mchango wa vyombo vya habari.
Mapema mkurugenzi idara ya habari maelezo, ndugu Hassan Vuai, amesema juhudi zaidi zinahitajika kwa waandishi wa habari kuelekeza nguvu zao katika kuandika habari zaidi za maendeleo, hasa vijijini ambako wananchi wamepiga hatua kubwa za kimaendeleo.
Na kile tunapokuwa tunatoa elimu zaidi kupitia vyombo vyetu, nafikiri ndio tutakuwa tunawahamasisha zaidi. Tunasisitiza sana mtu kumkomboa kiuchumi, mtu kumwendeleza kiuchumi. Sasa hivi mtu kwa mfano vile visiwa vidogo vidogo ambavyo vimepatiwa umeme, kwa mfano Fundo na kwengineko maeneo ya Pemba, ukiwasikia wanavyozungumza utajua kwamba sasa wamefanikiwa hawa watu.
Katika michango yao, maafisa hao wa habari kutoka taasisi mbalimbali za serikali wametaka kuwepo utaratibu maalum wa kuwakutanisha maafisa wa mawasiliano na habari mara kwa mara ili kutathmini mafanikio na matatizo yanayowakabili katika utendaji wa kazi zao za kila siku.
Grupu hii itaweza kutusaidia ZRB, labda kuna operation tunataka kufanya, mimi ile taarifa nikiitoa pale na wenzangu wanaweza wakasaidia tukaisupply katika maeneo mengine ikafika kwa haraka.
Kutoka ukumbi wa zamani wa Baraza la Wawakilishi Kikwajuni, ni mimi Omar Ahmed Mcheju.